Alitoa taarifa ya kuikanusha kwa ruhusa yangu, akaikanusha, ila kwa bahati mbaya ili kutia tu msisitizo, naamini kwa nia njema alikwenda mbele zaidi kuliko nilivyomwambia afanye. Akasema mambo mawili ambayo hayakuwa sahihi. Moja, alisema Mheshimiwa Sumaye amesema hatajitoa CCM maisha yake yote. Sasa hiyo si sahihi na sio niliyomweleza. Hakuna mtu ambaye anaweza akafunga nadhiri na chama cha siasa. La pili, akasema Mheshimiwa Sumaye amesema atazunguka nchi nzima na mgombea wa CCM kuzunguka nchi nzima kumnadi. Hili bahati nzuri kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imekwisha mjibu, kwa sababu imekwisha toa orodha ya watu watakao mnadi mgombea wa CCM, na nyinyi ni mashahidi, jina langu haliko kwenye orodha hiyo. Kwa hiyo hilo nalo si sahihi. Kwa hiyo napenda tu nimshukuru ndugu Lema kwa kukanusha ile taarifa, hata kama aliongezea chumvi ya hapa na pale. Jambo la pili ambalo nataka kulizungumza, ambalo labda ndio hasa kubwa, ni hali ya kisiasa katika nchi yetu kuelekea uchaguzi wa 2015, yani uchaguzi mkuu. Kwanza nataka niseme wazi kuwa sina tatizo na mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli, na nina raha moyoni tu kuwa yeye ndio mgombea kwa nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninaamini hakuhonga, ni mtu anayechapa kazi, pamoja na kwamba ana mapungufu mengi kwa nafasi kubwa kama hiyo. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa upande wa utaratibu uliotumika kuwapata wagombea, ninakubaliana kabisa na maelezo ya Profesa Mark Mwandosya aliposema kuwa watu wenye nafasi zao walikuja na majina yao mfukoni katika ule mkutano wa kamati kuu na wa kamati kuu. Ni kweli sehemu kubwa ya orodha hiyo ilikuwa inajulikana kabla, hata mimi niliifahamu, na watu wengi tu walikuwa wananiambia watakao letwa ni fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nina tatizo na mfumo wetu wa uchaguzi au mfumo wao wa uchaguzi katika Chama cha Mapinduzi. Mfumo uliopo unachukua kuwa kila mtu, hasa wenye nafasi zao, ni watenda haki na watatenda haki. Ndivyo, kwa sababu hiki chama, kile Chama cha Mapinduzi ni cha zamani, na enzi hizo watu walikuwa wanaaminiana, basi kila mtu anaamini kwamba kila mtu ni mtenda haki na atatenda tu haki. Katika mfumo huo, kama mtu mwenye nafasi akitaka, ana nafasi ya kumweka mtu wake anayemtaka angalau kuingia katika tano bora, na akitaka anayo nafasi ya kukuzuia usiingie katika tano bora akitaka. Ndio maana anasema huo mfumo ni mbovu. Mimi kwa imani yangu, na ninaamini ni imani ya wengi, safari hii hayo yametokea sana katika uchaguzi wa CCM. Mimi kama CCM inataka kubaki chama cha kuaminika, na lazima ibadili mfumo wake wa kuwapata viongozi wake. Ni vizuri tuige kwa wenzetu waliokomaa katika demokrasia, ambapo rais wa nchi au mwenyekiti wa chama au katibu mkuu hana nafasi ya kumweka au kumwondoa mgombea kwa maslahi yake binafsi.
Mimi binafsi nilijua kabisa na nilitarajia kwamba sitafika mbali katika mchakato huo kwa sababu nilizokuwa nazielewa na ambazo baadhi yake nitazieleza.